Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa nikukumbushe kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa, basi asisahau kusubscribe maneno aliyoandika subscribe chini ya video ili kujihakikishia kupata taarifa na update kwa haraka zaidi. Sasa tukija katika uchambuzi wa game ya Young Africans versus Azam FC, ni kwamba mchezo huo tunaweza kusema kwamba ni mchezo ambao watu wengi hawakutarajia kwa namna timu zote mbili zilivyocheza uwanjani. Naweza kusema kwamba Young Africans pamoja na Azam walicheza vizuri, na kitu ambacho ni tunaweza kusema kwamba nilikipenda ni kutokana na timu zote mbili, nikianza na Azam FC nikija na Young Africans. Ukiangalia timu zote zilikuwa zimekuja na nidhamu, hususan kwa kila mpinzani wake alikuwa anamheshimu. Yani Young Africans alikuwa anamheshimu mpinzani wake ambaye ni Azam FC, na Azam FC pia alikuwa na mheshimu mpinzani wake ambaye ni Young Africans. Hata ukiangalia game ambavyo namna walimu walivyokuwa wametengeneza mbinu hususan katika game nzima, unaona kabisa wachezaji namna wanavyocheza, unaona kabisa ni kwa namna gani walimu wa pande zote mbili waliwapa maelekezo ni kwa namna gani kuwa na nidhamu na mpinzani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mbinu za walimu zilikuwa zimekinzana, na ijapokuwa Azam FC waliondoka na ushindi wa goli moja, lakini ukiangalia mbinu zinafanana. Hata ukiangalia namna ya uchezaji, kwa sababu ukiangalia Azam FC mpira mingi walikuwa wanatengeneza ya kutengeneza nafasi nyingi, yani ya kupiga pasi nyingi kwa ajili ya kupata nafasi ya kumshambulia mpinzani. Ukija kwa Yanga hivyo hivyo na wenyewe walikuwa wakipata mpira na wenyewe walikuwa wanacheza pasi nyingi, na zile pressing zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wa timu zote mbili. Na tukija kwa Young Africans, naweza kusema kwamba kwa namna ambavyo mpira ukiangalia beki wao, nazungumzia Bacca, baada ya kupata red card, yani kadi nyekundu, kwa my opinion naweza kusema kwamba Yanga kile kiliwagharimu sana, yani kupata red card kwa Yanga iliwagharimu sana. Kwa ukiangalia Bacca amekuwa na wakati mzuri sana toka amesajiliwa na Young Africans, na ukiangalia katika nafasi yake amekuwa akicheza kwa usahihi sana pale anapo okoa mipira hatarishi, hususan mpinzani anapohitaji kushambulia katika lango lao. Na ukiangalia pia kwa Bacca baada ya kuondoka kuna kitu pale kilipungua, na hata ukiangalia ile pasi ya goli yani ilichezwa na ilionyeshwa kabisa inachezwa sehemu gani, lakini kutokana na walinzi hakudetermine hicho, ina maana alionyesha kabisa anampasia mchezaji gani, lakini ingekuwa ni marking ya haraka kwa mabeki ingerahisisha kuokoa ile, kwa sababu tayari alionyesha kabisa sehemu gani anacheza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huenda red card ile iliwapa pressure kubwa Young Africans na kuona kwamba wanacheza pungufu. Kwa hiyo kama kuna kitu kimemiss, kwa hiyo kwao iliwapa pressure, naweza kusema kwamba iliwapa pressure Young Africans, na ndicho ambacho kilitokea ikasababisha Azam FC wakapata ushindi wa goli moja, ijapokuwa Young Africans wakajitahidi. Walivyorudi kipindi cha pili walionyesha ukomavu wa hali ya juu, walicheza vizuri, walicheza kuhitaji kusawazisha, walihitaji pia sio kusawazisha tu, walicheza ili kuhitaji ushindi, ijapokuwa haikuwa bahati yao. Na ukiangalia katika dakika za mwishoni kabisa Kibabage alipata nafasi ya wazi kabisa ambayo huenda ingerudisha Young Africans mchezoni, ijapokuwa zilikuwa dakika za mwisho kabisa, yani dakika za lala salama, lakini haikuwa bahati. Naweza kusema ilikuwa siku mbaya kwa Young Africans, na football ndivyo ilivyo. Football lazima kuwe na matokeo ya kufungwa, kusuluhu au kushinda, yani kufungwa, kushinda au kusuluhu. Kwa hiyo kuna matokeo kama matatu. Kwa hiyo kwa Young Africans nadhani si kitu ambacho cha kushangaza, kwa sababu football ndivyo ilivyo, ndo ladha football. Na uzuri wa football, matokeo yanatakiwa yasiwe predictable. Yakiwa predictable, hata football isingekuwa na ladha, kwa sababu mnajua kabisa ni nani anaenda kushinda. Kwa hiyo kile kitu cha kuwa haujui nani anaweza kashinda, mtu yote anaweza kashinda, kinaleta ile testa ya football, na football ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa Young Africans hawahitaji kujilaumu na hakuna kitu ambacho cha kumtupia lawama mwenzake kwamba kilisababisha labda washindwe kuondoka na alama 2 au 3. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tu ni mfumo wenyewe tu au ni football ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamecheza Young Africans wako vizuri, walicheza vizuri japokuwa walifungwa na wameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Pia Azam FC walikuja na mbinu. Pia apewe hongera sana mwalimu wa Azam FC kwa kuweza kuzibaini mbinu za Young Africans na kubahatika kupata ushindi. Na pia kingine ambacho cha kuongezea katika mechi hiyo, referee apewe hongera sana, alichezesha. Naweza kusema kwamba katika mechi bora ambazo sidhani kama itatokea kwa hizi mechi ambazo zinafuatia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini moja ya mechi ambazo referee kachezesha kwa umakini wa hali ya juu, na ukiangalia timu zote zimekuwa na pressure kutokana na wingi wa mashabiki, ukizungumzia Azam FC na Young Africans. Kwa hiyo kwa referee kwa mchezo alivyochezesha, alichezesha naweza kusema kwamba ni 100% kwa sababu alichezesha namna football, alifuata kanuni za football zinavyohitaji. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwamuzi Arajiga alijitahidi sana, na kama ingekuwa kuna tuzo ambazo zinatoka basi kwa Arajiga nadhani alikuwa na deserve kama referee ambaye amechezesha mchezo vizuri sana. Kwa hiyo ni mpira ambao ni game ambayo ilikuwa namna yake. Kwa hiyo kwa kweli football ndivyo ilivyo, na hii inaonyesha dhahiri ni kwa namna gani ligi ilivyokuwa bora. Hakuna timu ambayo imekaa kinyonge kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara misimu ya hivi karibuni. Ukiangalia hakuna timu ambayo inaenda tu ina uhakika kwamba anaenda kushinda kikombe. Kwa hiyo kwa namna hivi inavyoendelea inaleta ile quality ya ligi, ile ubora ya ligi.